Chaos broke out at the funeral of 26-year-old Denis Mwathwii, who was allegedly shot by police during a protest in Majengo area 2 weeks ago. Mourners chanted anti-government slogans demanding justice for Denis. Catherine Omwantho now reports.
Family and friends gathered at Mukuyuni, Makueni County to finally lay 26-year-old Denis Mwathwii to rest.
Sense of humor and how you love.
But they're still filled with anger and so many unanswered questions. As leaders stood to speak during the funeral service, those who knew him shouted, "Justice for Denis." Denis, a trader at Gikomba Market, was allegedly shot by police during protests in Nairobi's Majengo area 2 weeks ago.
We believe that our demonstration ilikuwa in our hearts and our demonstration iko bado mbele za Mungu kwa sababu tulimlilia Mungu. Kile tungeomba tu serikali ya taifa la Kenya ambayo inaongozwa na Rais Ruto, tunaomba justice ya Dennis na yule kijana ambaye yuko pale Mater Hospital.
Sisi tunataka justice ya kijana Dennis ipatikane, kwa sababu yule askari ambao aliua huyu kijana saa hii anapaswa kuwa amewekwa ndani.
Dennis was among two people killed on the 5th of March. Protests erupted after a 17-year-old high school boy was allegedly shot by police. Dennis was not part of the protests, but was however hit by a live bullet.
Lazima tufuatilie haki. Tunajua itarudisha wale wenye walikufa, lakini tunasema haki lazima itendeke. Tutatumia njia zote, kama kufata ile njia yenye tutafata njia yenye sheria inasema, lakini tutahakikisha haki imetendeka, kwa sababu kila siku hata mama ule mtoto mdogo kila siku ananipigia simu, pressure ni mingi, na unajua iko pahali justice ikipatikana ndo mtu atasikia roho yake imetulia.
The 26-year-old was described as a hard-working person. He leaves behind a wife and young child. Catherine Omwando, NTV.